Wa mazingira na idadi ya watu kuongezeka mjini Kakuma. Wakazi wameungana na mashirika ya kijamii kufanya usafi kwenye mji wa Kakuma na kupanda miti kama njia mojawapo ya kutunza mazingira katika kambi ya wakimbizi hiyo ya Kakuma. Akizungumza wakati wa shughuli ya usafi mjini Kakuma, mratibu katika serikali za FilmAid Caroline Njunge alisema wakazi wamo hatarini kutokana na mlipuko ama mchamko wa magonjwa kama vile kipindupindu, huku akiwataka wakazi kutunza mazingira ili kuepukana na magonjwa. Onyo kali limetolewa kwa yeyote atakayepatikana akitupa taka ovyo na kuharibu mazingira kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na leo tumejumuika na mashirika na community nzima kuweza kufanya usafi hapa Kakuma 1 karibu na Clinic 4. Kama FilmAid tumekuwa tukihamasisha maswala ya usafi hapa Kakuma na pia Kalobeyei, na tumekuwa tukiwahimiza wanajamii kutilia maanani maswala ya usafi, kwa sababu tukiweza kutilia maanani usafi maswala ya usafi, kwa sababu tukiweza kutilia maanani usafi kama wanajamii tunaweza kuepuka magonjwa mengi. Magonjwa haya ni kama kipindupindu ama cholera, magonjwa kama ya malaria ambapo tuko na maji ambayo yamesimama na mbu wanaweza kuwa wanazalia mahali pale, na pia magonjwa kama ya generally watery diarrhea. Na ndiposa tunasema tusipohamasisha usafi, janga hili litaendelea kututatiza.
I'm also telling the rest of the community that this activity is going to help us reduce the cases of sickness, and they should continue with the same thing each and every time so that we reduce the cases of sickness. To the organization who are organizing this program, they should continue with the same thing because it's helping. It's really helping a lot, not just to individuals, but the whole of the community is going to gain. There will be reduced mortality rate and so many things will be reduced.
This is an initiative for everyone, and hopefully we can have more continuous initiatives like this. I understand this is an initiative for the primary education, and because we implement in the secondary education, I'm also here to also benchmark so that we can also roll out the same activities in our secondary education school.
Tuangazie masuala ya kisiasa.